Hizo skendo za Pastor Ezekiel Devoshpa nimeziona sana mtandaoni.
Cha kutuambia wana New Life dunia nzima.
Na ile roho iliyoko kule Mavueni kwa Pastor Ezekiel na ndio roho hiyo hiyo iliyoko hapa katika madhabahu ya Njia Panda pamoja na pastor yetu Raphael.
A very very good morning mtu wa Mungu popote pale ulipo. Masani ya asubuhi kabisa, tupo maeneo ya kanisani kabisa kwa Ev Raphael. Mtu wa Mungu, ikumbuke kwamba tunakuripotia matukio haya direct kutokea maeneo ya Himo Moshi, njia panda, au sio bwana? Tumepata nafasi hapa kidogo ya kuweza kuzungumza na mshirika ambaye ni mtendakazi wa hapa hivi ama ni son wa kanisa la Ev Raphael. Labda tu tungetaka kumsikiza kidogo, ana kipi cha kutuambia, ana kipi cha kutuambia wana New Life dunia nzima. Asifiwe Yesu, sister.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Labda wanakuita nani?
Kwa majina wananiita Diana Dickson Learua, natokea Moshi.
Ehe, labda ungetuambia wewe ni nani hapa kanisani kwanza?
Mimi ni mtendakazi, nipo katika kitengo cha media.
Okay, kitengo cha media. Labda tungetaka kujua hivi sisi kama New Life kwamba mapokeo kwanza ya kanisa ya New Life hapa Tanzania, especially hii sehemu yenye Raphael ameweka kanisa ni gani, yakoje kwanza mapokeo?
Kwa kweli mapokeo naona yapo sawa, kwa sababu ndo ukiangalia kwa sasa hivi yana miezi 4, lakini uitikio wa watu umekuwa ni mkubwa na miujiza inayotendeka hapa kwa kweli ni mikubwa. Watu wanafunguliwa, wengine wanaondoka na miujiza yao siku alofika, wengine hawatakawia, hata wakikawia, lakini bado miujiza inatendeka. Mungu ni mwema.
Amen. Kwa hivyo watu wanafunguliwa, watu wa Mungu msikie vizuri kabisa kwamba watu wanafunguliwa New Life Tanzania. Ewe New Life Mkenya, wamekuwa wanatukana sana kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero, lakini angalia makubwa ambayo yanafanyika huku. Nimekuambia huku ni Tanzania. Sikiliza sasa makubwa ambayo yanafanyika kwa son of Pastor Ezekiel. Na pia tungependa utuambie labda washirika wanatoka sehemu gani na gani? Kwa mfano kule kwetu Mombasa Kenya kule wanatokaga Eldoret, Kisumu, wengine wanatoka hata nje ya nchi. Labda hapa washirika wanatoka sehemu gani na gani na gani? Tungependa kujua hilo pia.
Amina. Kwa hapa madhabahu yetu ya Njia Panda ya New Life, washirika wako wanaotokea hapa Njia Panda, kuna wanaotokea Sanya, Holili, kule Taveta kule mpakani pia wanatokea Zimbabwe huku, Zambia mpakani, Tunduma. Yaani kwa kifupi watu wanatoka sehemu mbalimbali na wanaonyesha uitikio na wanafunguliwa. Madhabahu haya yana nguvu na ndio maana watu wanazidi kutoka pande zote za dunia wakitarajia kufika mahali hapa na kuondoka na shuhuda zao.
Amina, amina. Sasa leo ndio above only, watu wa Mungu, leo ndio above only, tunamaliza siku ya mwisho. Katika unaweza kutukumbusha, kwa sababu sisi tulifika jana kwa kuchelewa, kama utakumbuka, unaweza tukumbusha labda ukatuambia labda day one until yesterday when I come here, mapokeo yalikuwaje, watu walikuwaje, labda kidogo before.
Day one tulianza siku ya Jumanne tarehe 7, uitikio ulikuwa ni mkubwa. Tulikuwa tuna viti vyetu vya kanisa hapa vingi vilijaa vyote, ikabidi day two tukakodishe vingine 100 tukaviongeza na pia vinajaa vyote. Na leo final nahisi kuna watu watasimama, yaani watu watasimama, maana kunajaa, kunajaa. Mungu ni mwema, watu wanaonyesha uitikio, wanakuja wanafunguliwa.
Amina, amina. So mtu wa Mungu, leo ndo day ya mwisho, leo ndo finali, above only final day. Sasa tuna expect mambo makubwa kabisa. Sasa hivi kumbuka tu ni bado ni mapema mapema hivi ndo watu tunajiandaa, lakini pia vile vile swali la mwisho ni kuache uende ukaendelee na ratiba zingine. Labda tungependa kujua labda kwa wale ambao hawaamini kama New Life madhabahu ya Ezekiel Odero, New Life ile roho ambayo Ezekiel Odero anaisema, na hii nataka specific iende kwa Wakenya, unawashauri vipi? Kwa sababu shutuma kule Kenya zinakuwa nyingi, watu wanasema Ezekiel ni devil worshiper, watu wanasema sijui ni mchawi, mara na brainwash. Mimi nataka tu kwanza uwape ujumbe wa Kenya, alafu nitakuja kukuuliza swali lingine la uongee na New Life wa Tanzania.
Amina. Hizo skendo za Pastor Ezekiel Devoshpa nimeziona sana mtandaoni, sio kweli. Madhabahu haya ni ya kweli, madhabahu yanainua, madhabahu yamenitendea na ametendea wengi. Nadhani wako wanaotamani kupata nafasi ya kuhojiwa waseme Mungu aliowatendea kupitia madhabahu ya New Life, lakini hawajapata. Kwa mimi niliyepata nafasi ya kuhojiwa, haya madhabahu ni ya kweli, yanatenda, yana Mungu, yana miujiza. Hata mimi nimetendewa mengi kupitia madhabahu haya.
Na ile roho iliyoko kule Mavueni kwa Pastor Ezekiel na ndio roho hiyo hiyo iliyoko hapa katika madhabahu ya Njia Panda pamoja na pasta yetu Raphael.
Amen. Now you know guys, now you know. Una swali gani tena lingine? Now you know. Kama huku ni Tanzania, wewe kule Kenya. Mtu wa Mungu, sitaki kuongea sana, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Labda la mwisho kabisa, tunataka uzungumze na wana New Life ambao ni wa maeneo ya Tanzania. Ongea na New Life wote walioko Mwanza, walioko Shinyanga, walioko Dar es Salaam, walioko sijui Tarakea, walioko any place in Tanzania. Speak to them.
Amina, wana New Life wenzangu, ninawakaribisha tena kwa mara nyingine katika madhabahu ya New Life iliyoko njia panda nyuma ya mizani opposite na kwa Mpandisi. Karibuni muipate neema niliyoipata mimi katika madhabahu hapa. Madhabahu ina nyota, madhabahu inafungua, madhabahu inakomboa. Karibuni, ukipata neema hii usikubali kuipokea peke yako, ambia na mwenzako, ambia ndugu yako, ambia jirani yako, yoyote. Waleteni wenye shida waliokata tamaa, hapa kuna wokovu, kuna uzima.
Amen.
Amen.
Okay, sasa mtu wa Mungu utaendelea tu kukaa hapa hapa Bernard Media 6, maanake ndo kwanza mambo ndo imeanza, kwanza mambo ndo imeanza. Nilikuambia kwamba all the way from Mombasa, Nairobi up to Tanzania, Moshi, Himo njia panda, update zote utakuwa unazipata hapa hapa. Wakumbushe tena mahali kanisa lilipo tukifunga.
Amina, kanisa linapatikana njia panda ya Himo nyuma ya mizani opposite na kwa Mpandisi. Karibuni.
Amina. Bye for now, mtu wa Mungu. God bless you and take care. Shalom and shalom and shalom. Tupatane in the next few hours.